Kwa majina anaitwa Charles John Mtega, ni shabiki wa Simba. Mpaka sasa hivi usajili wa uhakika bado viongozi hawajatangaza, na lakini ziko chini ya carpet, watu wanasajiliwa. Na kwa tetesi kama ule Diwa fullback wa kushoto yuko vizuri. Unajua mpira wa miguu ni tofauti na michezo mingine. Mchezaji akitaka kuondoka huwezi kumzuia. Ukifanikiwa kumragai na ukamzuia akabaki, basi huwa performance yake inakuwa ndogo. Kwa mfano, mifano halisia tu Chama, tulikuwa tunamng'ang'ania sana, lakini tulivyombakiza akacheza chini ya kiwango, mwisho wa siku tumemwacha ameenda Yanga. Kwenda Yanga akaperform. Umeelewa? Na sasa hivi tetesi Zimbwe anaenda Yanga. Hakuna shaka. Kwa sababu tukimng'ang'ania viongozi sio wajinga, ina maana walifanya jitihada za kumbakiza amekataa.
Kwa hiyo unaamini kwamba Zimbwe atakwenda kufanya vizuri katika upande wa pili?
Akienda upande wa pili anaweza kafanya vizuri pia. Na kwake huko ameondoka kwa sababu alijua kuna changamoto inakuja, kwa sababu Diwa ni mzuri kuliko yeye. Fabrice Ngoma kuondoka kwake hakuna shida, kwa sababu Fabrice Ngoma sasa hivi modern football inataka kasi. Na Fabrice Ngoma hana kasi, anapozesha mpira. Kwa lazima ilikuwa lazima aondoke tupate kiungo mwenye kasi, kwa sababu wenyewe wanatangaza tayari wachezaji ambao wanawasajili. Si hatujaanza kuwatangaza. Kwa hiyo mchezaji yote atakayetangazwa utamuona. Kwa mfano, ukiangalia hata Chama, akati tunamchukua Chama kutoka Zambia, alikuwa hajulikani na watu walikuwa hawajui kama kuna mchezaji mzuri kama Chama, lakini alivyokuja kucheza ndio watu wakajua, ah, kumbe hii ni keki. Wenyewe wa upinzani wamemsalandia miaka 6, misimu 6 wanatangaza wanamsajili, lakini bado anacheza Simba. Wanamsajili bado anacheza Simba. Msimu wa mwaka jana ndio wamefaulu kumchukua.
Unaiona wapi Simba msimu ujao?
Kwa maelezo ya viongozi wanavyotuambia tutulie kwamba wanafanya kazi ya usajili vizuri, ina maana Simba ya msimu ujao itakuwa moto kuliko Simba msimu huu. Simba msimu huu imefika fainali ya Confederation na ambao ndo watu wanaiona ni mbovu. Sasa Simba inaenda kusukwa ni nzuri zaidi ya hii. Kwa hiyo msimu ujao kwenye klabu bingwa tunaweza tukafika hata nusu, na wakizuba tunapiga fainali.
Yanga wanamwendea Mpanzu, unazungumziaje hili?
Hawana ubavu wa kumnunua Mpanzu. Katika timu za hapa nchini Bongo hakuna timu yenye usajili au yenye mkataba madhubuti kama Simba. Simba mkataba wake ukiwachukua wachezaji akiwa na mkataba, hamna klabu inaweza ikavunja mkataba wa Simba hapa ndani. Hakuna. Mpanzu ili uvunje unatakiwa uje na bilioni 3. Yanga hawana ubavu wa kutoa bilioni 3 kumchukua Mpanzu.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameshakata tamaa mpaka sasa hivi. Lipi neno lako kwao?
Hao sio mashabiki. Hao walikuwa wanafuata upepo. Wanafuata timu kwa kumpenda mtu fulani. Lakini kama wewe shabiki kindakindaki wa Simba, huwezi kukata upepo, kwa sababu mpaka sasa hivi tumetoa wachezaji wawili tu kwenye kikosi. Kikosi cha First 11 ambaye amepewa thank you ni Ngoma na Zimbwe, wawili tu. Sasa unakataje tamaa? Na kikosi cha First 11 kina wachezaji 11, wametoka wawili, na maana 9 bado wapo. Kwa performance ya timu bado ipo.